Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Habari, mambo vipi? This is PMTV na tupo hapa kwenye eneo ambalo limetokea magorofa kudondoka, na hapa pembeni yangu nipo na legendi kabisa, mtu makini kabisa, mtu wa kazi kabisa, anaitwa Mona Gangster, naye ni sehemu mojawapo ameona kwamba aje kutoa mchango wake kuja kuokoa watu kuliko kama wengine wenzetu wanavyofanya, wanakuja labda na maji kuchangia nini, lakini ameona kwamba ni umuhimu kwamba yeye kama yeye aingie kwenye mzigo kupambana kuweza kuwasaidia Watanzania wenzake. Hivyo basi tutamsikiliza mawili matatu, the way alivyopata experience kule chini, alivyoenda na vitu gani kikubwa akajifunza. Boss Mona, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Mona Gangster.
Yeah.
Kiukweli Watanzania wengi wamesikitika sana kwa hili tukio ambalo limetokea hapa Kariakoo, hasa wafanyabiashara wengi wao wamepoteza maisha, wengine wamepoteza ndugu jamaa na marafiki, wengine wamepoteza mali zao. Wewe kama producer mkubwa Mona Gangster, umejisikiaje?
Kiukweli mimi nimeumia sana sana sana. Nimejaribu kuihamishia hii feeling. Mfano ningekuwa ni mimi ndo niko kule chini. Alafu hakuna msaada wowote. So nikaamua niingie, umeona, nitumie nguvu zangu kusaidia. Yani unajua kuleta kitu, si maji, si nini nini, ni vitu of course vya kawaida. Lakini kama wewe ni una nguvu, kwa nini usitoe nguvu zako ukashiriki kwenye kuwasaidia? Kitu ambacho kimeniumiza sana kweli, tumeingia kule chini bwana, kuna watu bado wapo aise.
Kweli.
Kuna watu bado wapo, japokuwa tumejitahidi sana kadiri ya uwezo na bado tunaendelea, kazi zinaendelea. Lakini watu bado wapo na tunahitaji kweli tujitoe Watanzania, tuwasaidie Watanzania wenzetu. Yeah.
Nadhani wewe ulivyoingia kule chini umeona kabisa pamoja na uongozi mzima wa serikali ukiwa hapa kuweza kushirikiana kuweza kuwatoa watu. Na kule chini kuna hali gani haswa haswa?
Kuna joto sana. Japokuwa kule ambapo tulipokuwa tumeingia sisi walikuwa wameingiza mitambo, kuna mafeni, kuna nini, japokuwa kulikuwa chini, kwa sababu sisi tumeingia kwenye jengo lingine kwa chini. Kwa hiyo tukawa tumebomoa kule ili kupata nafasi ya kuingia kule chini kuona watu wengine, lakini ukuta ni mkubwa, ni mnene.
Kwa chini kabisa.
Watu wasilaumu tu serikali. Kazi ni ngumu, ni ngumu sana kwa sababu ule ukuta ni mkubwa sana, alafu ni zege tupu. Kwa hiyo kitendo cha kuvunja ule ukuta, yani ukuta unaweza mkatumia zaidi ya masaa 4 5 kuvunja ukuta mmoja, na bado ukiingia tena chini kuna ukuta nyingine na nyingine na nyingine.
Na nyingine na nyingine.
Yeah.
Na pia tumeona serikali wakiwa na vifaa tofauti tofauti wakiwa wanavitumia kuweza kuwaokoa watu. Na tunaona kabisa hivyo vifaa vina mchango mkubwa sana.
Sana.
Je, kuna umuhimu pia watu wakaongezwa zaidi kule chini kuweza kuwaokoa watu?
Nguvu kazi inahitajika sana kwa sababu wanajitolea ni kweli ni serikali, jeshi, sijui zimamoto, na ni watu na ni vijana kama sisi na wamefurahia uwepo wetu. Umeingia kule nimeshangaa kuna watu wananiambia, Mona Gangster vipi? Bwana, safi sana. Tulikuwa na Hassan Mwakinyo, watu wanashangilia, wanafarijika. Kwa hiyo mnaongeza nguvu, mnakuwa pamoja, mnafanya kazi. Kwa hiyo inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kuchukua kitu kuleta. Kama kijana una nguvu, hivyo, unaweza ukajitoa wewe kama wewe kwenye kusupport hii kitu. Yeah.
Okay. Wewe kama Mona Gangster, na ili swala limekugusa sana na limekuumiza pia, ndio maana upo hapa kama unavyoona t-shirt yako imechafuka, suruali pamoja na viatu. Na wapo watu wengine kule nyumbani kama wanavyosema tu wanalalamika, wanasema labda serikali labda haifanyi kazi.
Waje huku waone ugumu wa hii kazi ilivyo. Afu kabla hawajailaumu serikali waje huku kwa sababu kuna vifaa vya kila aina pale, kuna manani yale ya kuvunja ukuta yale masijui ya umeme, kuna magrenda, manini, mazagazaga yote. Waje huku wafanye kazi, wajitoe, watumie nguvu zao nao kwenye kusupport hichi kitu.
Support. Okay.
Yeah, wasiishie tu kuleta misaada au kuleta lawama, umeona?
Lawama.
Wafanye kazi, waje wajitoe kwa nguvu zao. Yeah.
Okay, Mona Gangster. Na kuna kingine ya kwamba huko kwenye mitandao kuna mtu ametoka?
Kuna mtu nadhani kuna watu wametolewa tayari.
Ametolewa. Ni jambo zuri sana.
Yeah.
Kingine Mona Gangster, ninataka kuambia kwamba je, una jambo gani la kuweza kuambia watu ambao wamefiwa na wapendwa wao na watoto wao, wengine wamepoteza watoto wao, familia? Una jambo gani la muhimu la kuweza kuwaambia
So sad kiukweli, na hili ni letu sote, sio la kwao peke yao. Ni letu sote, ni la kitaifa.
la kitaifa?
Hata wewe pamoja na mimi as if wote ni Watanzania, basi ni la kwetu. Na tulibebe lote kwa pamoja, tushirikiane, kila mtu alichojaliwa afanye kwa ajili ya kutoa msaada na hiki kitu.
Okay.
Yeah.
Una jambo gani pia la kuweza kushauri serikali kwa masuala kama haya ambayo yanayotokea katika haya majengo ya Kariakoo?
Ni kuwa makini tu, kila wenye kazi zao wafuatilie kiumakini, kama kuna mainjinia, kama kuna wataalamu wa majengo na nini, watu wa mipango miji, sijui, sina utaalamu sana, lakini kama kuna watu wanahusika na hivi vitu basi wawe makini kwenye ukaguzi na vitu vingine ili ya mambo yasiendelee kutokea.
Mambo yasiendelee kutokea.
Yeah.
I say MONAGANGSTAR umefanya kitu kikubwa sana. Mimi binafsi na appreciate na najua pia Watanzania nao wapo ambao wame appreciate ambacho ulichokifanya wewe pamoja na Hassan Mwakinyo. Hongereni sana na pia nikupe hongera sana. Unajisikiaje yani?
Najisikia vizuri kushiriki kwenye kuwasaidia Watanzania wenzangu. Field mimi kama yani, sio yani, najisikia vizuri sana kama mimi nimetoa nguvu zangu kwenye kusupport hichi kitu. Yeah.
Shukrani sana, tunashukuru sana.